Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24 kutoka Isiolo na ambaye pia anaishi na ulemavu wa kutoona amepata pigo baada ya wahuni kumshambulia mumewe ambaye ndiye tegemeo la kipekee na kumjeruhi vibaya. Kulingana na Emily Wanjaa ambaye ni mama wa watoto wawili, mumewe Douglas Mithika ambaye ni mhudumu wa bodaboda aliondoka kwenda kazini Julai tarehe 12 lakini hakurejea nyumbani. Baadaye alipatikana akiwa na majeraha mabaya karibu na nyumbani kwao. Ingawa Mithika ameondoka hospitalini, majeraha aliyoyapata yamemfanya kutoweza kutembea wala kuzungumza, na kwa sasa familia hiyo imefurushwa kwa kushindwa kulipa kodi ya nyumba.
24. Nina watoto wawili na pia nina mzee ambaye alipata accident, tukamkuta akakutwa na majirani kwa barabara. Hatukujua kama ni accident ina gani, kama alipigwa na wezi akatupwa ama ni gari ilimpiga juu alikuwa na pikipiki, hatuna habari. Sote sasa tuko the same tu, hakuna mwenye anasaidia mwingine kwa nyumba. Yeye anataka kula, mi nataka kula, watoto hivyo. Nyumba yenye tulikuwa tumerent tulitolewa huko kwa sababu singepata pesa ya kulipa.
Akakuja nyumbani Wanja macho, hiyo bwanake ndiye alikuwa anamsaidia, ana kitu chochote. Sisi ndio huwa tunamsaidia tukipata, tukikosa tunakaa hivyo juu hakuna mwingine anaweza msaidia. Sasa vile ningeomba ni serikali imsaidie, kama inaweza pata kitu chochote yenye inasaidia walemavu wamsaidie.
Turejelee taarifa yetu ya awali ambapo chama